Njoo usafishe mazingira.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Onyango siku hizi umeisha. Mwalimu, mimi nitaanzia penye amemalizia.
Naam.
Isaya 9:6.
Isaya 9:6.
Hiyo tu habari njema. Kuna Biblia habari njema nimekupa hapa.
Sawa sawa. Isaya 6 ngapi?
9 9:6.
9:6 inasema hii Isaya 9:6
Naam.
inasema hivi, maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu,
Kwanza huyu mtoto alizaliwa kwa ajili ya kina Isaya.
tumepewa mtoto wa kiume,
Tena walipewa mtoto wa kiume,
naye atapewa mamlaka ya kutawala,
naye atapewa mamlaka ya kutawala.
ataitwa mshauri wa ajabu,
Sasa akija hapa leta andiko pahali Yesu anaitwa mshauri wa ajabu. Endelea.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Akuja hapa atoa andiko Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu, tena Yesu anaitwa Bwana wa Baba wa milele. Aje hapa.
Mfalme wa amani.
Mwalimu, piga tanevi yake safi sana. Hiyo ya 6.
Tambihi yake inasema hivi, si dhahiri huyo mtoto ni mtoto aliyekwisha zaliwa
Onyango, sio dhahiri ya kwamba huyo mtoto ni mtoto ambaye alishazaliwa na au atakayezaliwa.
au atakayezaliwa baadaye.
Yaani Biblia ijue kwamba huyu mtoto alishazaliwa ama atakayezaliwa. Sasa Onyango utajua. Kama Biblia ndiye haijui utajua. Endelea.
Katika utamaduni wa Israeli nyakati za
Katika utamaduni wa Waisraeli nyakati za ufalme,
wafalme, mfalme mpya anapotawazwa
mfalme mpya anapotawala,
alifikiriwa kufanywa mwana wa Mungu tangu wakati huo.
yaani walikuwa wanafikiria mtoto wa kwanza akizaliwa basi anatawala anaitwa mwana wa Mungu. Tulia mwalimu. Kwa hivyo Biblia iko wazi, haijui ya kwamba huyu mtoto anayezungumziwa wakati wa Isaya ameshazaliwa ama atafanya nini? Atazaliwa baadaye, haijulikani. Sasa wewe Onyango utajua? Hauwezi jua wewe. Hao ni waandishi wenye wameandika Biblia na ni Biblia yenyewe, sio Onyango. Mwalimu, hebu nipatie kitabu cha Isaya.
Naam. Saa ngapi?
Isaya 42:8. Ana amefunika kitu hapo. Haihusu Yesu.
8 unasema, jina langu mimi ni Mwenyezi Mungu.
Anzia 6 mwalimu.
Mimi Mwenyezi Mungu nimekuita kutenda haki,
Mwenyezi Mungu ameita kutenda haki.
nimekushika mkono na kukulinda. Kwa njia yako nitaweka ahadi na watu wote.
Na
Wewe utakuwa mwanga wa mataifa, utayafungua macho ya vipofu, utawatoa wafungwa gerezani, waliokaa gizani utawaletea uhuru.
na
Jina langu mimi, jina langu mimi, jina langu mimi ni Mwenyezi Mungu.
Jina lake Mungu, Jina lake ni Mwenyezi Mungu, sio jina langu mimi ni Yesu. Onyango sikiza, jina lake ni Mwenyezi Mungu, si Yesu.
Utukufu wangu sitampa mwingine,
Utukufu wa Mungu hawezi akampa Yesu tukufu wake, wala sifa za Mungu.
wala sifa zangu sanamu za miungu.
Watulie mwalimu. Kwa hivyo hapo Mungu haitwi Yesu, Mungu ni Mungu. Mwalimu, Akasema ya kwamba mwati Mungu Yesu alikuwa anabadilika badilika.
Naam.
Hebu nienda katika Isaya, Isaya 46 enda 5 mwalimu.
Ngapi? 46 inasema, mtanifananisha na nani?
5. Mungu anauliza, Onyango, mtanifananisha na nani?
Mtanifananisha na nani tufanane?
Mtanifananisha na nani tufanane?
Je, waweza kunilinganisha na nani
Na unaweza kalinganisha Mungu na nani Onyango?
tulingane?
Tulingane.
Watu humimina dhahabu kutoka mifuko yao.
Tulie mwalimu. Kwa hivyo Mungu anakataa, hakuna mwenye anaweza kalinganishwa na yeye. Wewe kazana tu, ng'ang'ana tu, lakini hakuna mwenye atalinganisha na Mungu. Mwalimu, hebu nipe kitabu cha Yakobo 1:16 mwalimu.
Naam. Baba wa mianga Yakobo, Yakobo, ngoja nikatafuta haka ka Yakobo, huwa kanatoroka torokaga.
Hiyo King James mzuri sana mwalimu.
Haya, sawa.
Naam.
Yakobo,
Mada ilikuwa ya kwamba je, Yesu ni Mungu?
Yakobo
Haraka haraka mwalimu.
Yakobo huyu namtafuta mwalimu. Unajua huyu Yakobo huwa anasumbua. Sawa. Yakobo inasema 1:17. 1:17 Yakobo inasema hivi.
Na
Kila kutoa kuliko kwema.
Anza 16 mwalimu mzuri.
Ndugu zangu wapenzi,
Ndugu zangu wapenzi, watu wa Mbale, msidanganyike na Wakironyanga, sije hapo wakawadanganya.
msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga,
Safiri safi hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
kwake hakuna kubadilika badilika
Kwa Mwenyezi Mungu aweza badilika, hawe mtoto, hawe mtu, hawe nini, hakuna wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Mwalimu, kwa sababu gani sisi Waislamu tunakataa ya kwamba Yesu si Mungu? Kwa sababu gani? Luka 2:7. Kwa sababu gani tunakataa ya kwamba Yesu si Mungu?
Luka 2:7 inasema, 2:7 nimeipata, inasema hivi: akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Na Mariamu akamzaa mwanawe ambaye ni Yesu kifunga mimba,
akamvika nguo za kitoto.
akamvalisha pampas. Mungu hawezi akavalishwa pampas, haiwezekani. Hii ndio sababu tunakataa ya kwamba Yesu si Mungu. Mungu hawezi akavalishwa pampas, hiyo haiwezekani, hiyo ni aibu. Wewe utaabudu aje Mungu mwenye anavalishwa pampas?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mzigo mkubwa. Mwalimu, nenda tu kwa hiyo Luka 12:12 kwa haraka haraka.
Naam. 2:12 inasema, na hii ndiyo ishara kwenu,
Hii ndio ishara kwenu,
mtamkuta mtoto mchanga
mtamkuta mtoto mchanga ambaye ni Yesu amevalizwa pampas.
amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Sasa Mungu atalala kwa hori ya kundi la ng'ombe? Jameni, Mungu alale kwa hori la kundi la ng'ombe kweli? Nyinyi wa Kristo kweli? Hii ni balaa kubwa. Hiyo ndio sababu tunakataa ya kwamba Yesu si Mungu. Mwalimu, sababu nyingine ya kutukataa Yesu si Mungu, kitabu cha Yohana 20:17 tunakataa hiyo.
Yohana 20:17
Hiyo ndio sababu tunakataa Yesu si Mungu. Wewe utang'ang'ana sana kukulazimisha Yesu awe Mungu.
akamwambia, usinishike,
Yesu akasema usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu
Enenda kwa ndugu zangu.
ukawaambie.
Tulia mwalimu. Mungu anaweza kuwa na mandugu zake. Sasa kama sisi ni mandugu za Mungu, kama Mungu alikuwa na ndugu zake, sisi tutakuwa nini wa Mungu? Mungu awe na mandugu wewe, na utakuja hapo tuambie hawa ndugu za Mungu na kina nani? Hii ndio sababu tunakataa ya kwamba Yesu sio Mungu. Mwalimu,
Mwalimu, acha tumalizie. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, napaa kwenda kwa Baba yangu
ukawaambie nini? Yesu anasema napaa anaenda kwa baba yake, ambao huyo baba ya Yesu ndio baba yetu.
ambaye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Kwa Mungu wa Yesu, kwa Mungu wa Yesu. Kwa hivyo Mungu ako na Mungu wake ambao huyo Mungu ndio Mungu wetu. Sasa unaambia watu nini? Mwalimu, hebu nenda katika kitabu cha Yohana 8:44.
Naam. 8:40.
Yesu anasema yeye ni nani?
Lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
watafuta kuniua mimi mtu
Sasa Yesu anasema yeye ni mtu, Onyango na akili zake anasema Yesu ni Mungu.
niliyowaambia yaliyo ya kweli.
Tupate nani?
Mwalimu, niliyowaambia yaliyo ya kweli, niliyosikia kwa Mungu.
Yesu ni mtu mwenye anasikia kwa Mungu. Na Onyango anasema ati Yesu ni Mungu. Kweli? Hii ndio sababu tunakataa. Sisi tunakataa kwamba Yesu si Mungu kwa sababu ambazo ziko katika Biblia. Mwalimu, nenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:22.
Matendo ngapi? 2:22 Matendo ya Mitume inasema,
Hakuna kivyovyote Yesu aweza akakuwa Mungu.
nimeipata, nasema enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu Mnazareti.
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Yesu ni mtu ambaye amedhihirishwa na Mungu. Sasa uje ukuje, huyu mtu ni nani ambaye anadhihirishwa na Mungu kwa miujiza na ishara?
kwa miujiza na ishara.
Muda imeisha, mimi hata imeisha. Uje tabu balaa kubwa. Wacha niwawachie sekunde.
Asante, somo limesikika vizuri. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza aweze kumkaribisha mwalimu.
Asante. Wacha nimkaribishe mwalimu wa Kikristo pia kwa dakika 10 aweze pia kuchunguza maneno haya ambayo amesemwa hapa kama ni halali ama ni ya kweli. Karibu mwalimu Onyango.
Haya, msomaji wangu upo?
Bana, nimetulia tu hapa na kusubiri wewe.
Umetulia? Safi kabisa. Kwanza kama nimemsikiza mtu aliyetoka hapa uwanjani na nilikuwa nimeshafundisha mara ya kwanza, tofautisha uungu wa Yesu na ubinadamu wa nani? Wa Yesu. Hiyo ni vitu viwili nafaa uwekee watu wazi. Kwa hiyo ukija kusema sijui nguo za kitoto amevalishwa msemaji, Huyo ni ubinadamu wa nani?
Naam. Wa Yesu.
Wa Yesu, sawa eh?
Naam.
Kuna sehemu sasa kauliza msemaji, ili Yesu awe Mungu, sawa eh?
Naam. Naam.
Anawezaje kuvikwa nguo za kitoto?
Za kitoto.
Sawa eh?
Naam.
Yaani hiyo sehemu haiwezekani kwa sababu ya hiyo.
Haiwezekani.
Sasa labda na sisi tukuulize mwalimu hapo eh?
Nipo.
Qur'ani 32:4 nisaidie kwanza.
32:4. Haya.
Alafu kasema Mungu habadiliki. Sawa, hageuki.
Hageuki.
Na kuonyesha watu anageuka sana. Nataka tukupe andiko twende.
Inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake.
Safi. Safi.
Katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na akatawala katika arshi yake.
Safi.
Ninyi hamna mlinzi
Waislamu kwanza mlinzi hamna, wala mwombezi hamna, Oh, nani?
wala mwombezi, isipokuwa yeye tu. Allah.
Allah anafanyaje?
Anawaombea.
Anawaombea eh? Sasa ili Mungu wenu awe Mungu, huwa anawaombea kwa Mungu gani? Nani anajibu maombi yake? Kuja tusaidie.
Wali hapo.
Huko mwalimu eh?
Bana.
Kumbe Mungu wao ndio anawaombea, Huwa anawaombea kwa Mungu gani?
Anawaombea.
Point taken home. Sawa eh?
Kabisa.
Maana muone Yesu ongoza kito Sasa alikuwa anataka avalishe overall wakati amejivika mwili na ni mtoto.
kitoto.
Angevaa ni overall. Ah, mbona anachekesha mwalimu? Mwalimu upo?
Yupo.
Qur'ani 55:29 soma.
55.
Alitaka Yesu avae overall ndio kwa Mungu. Twende.
Walitangaza mada kumbe wako jiandaa.
Ndio hiyo, twende.
55 inasema 29.
29 Safi.
Vinamwomba yeye kila vilivyomo mbinguni na ardhini. Kila siku, yeye Allah yupo katika mambo mengine mengine.
kila siku huyo Allah Kumbe kila siku anafanyaje?
Anabadilika badilika tu.
Mengine mengine Mungu wa nani?
mengine mengine. Hawa.
Mbona msemo ndio anabadilika? Hapo ulikuwa mmejaona. Yeye imeenda mfukoni mwalimu, imeenda banki imekauka.
Naam.
Qur'ani 16:8 soma.
16:8.
Safi.
Wewe bila wakatizi hapa.
Kazi ngumu, twende.
16:8.
Safi.
Inasema na ameumba farasi na nyumbu.
Huyo ni Allah aliumba farasi na nyumbu Alafu
na punda ili muwapande. na wale mapambo. Na ataumba vipande vingine msivyovijua.
Kumbe Allah hajamaliza Ataumba vitu vingine vile hatujawahi Kama nini?
hajamaliza kuumba. kuona.
Twende.
Ndio hawa.
Nini?
Mamotokari.
Ati Allah ataumba nini?
Mamotokari lori kama ile.
Hajaumba, ataumba eh? Hii magari sio?
Maisha arumbwa.
Maliza na nini?
Mamotokari Na meli na dot dot, yani pikipiki.
na meli Ukija tusaidie, kwani Mungu anakaa Japan. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Aliza chini atusaidie baadaye eh? Ah, bwana anafurahisha eh?
Anaumba kama hii gari ni
Kama gari eh? Minhaji Muslim mwalimu uko hapo?
Minhaji Muslim.
Ukurasa 94 twende.
Iko hapo.
Safi. Kuna furaha sina kazi. Kazi rahisi tu twende.
Ukurasa wa
94 twende.
94. Inasema hivi na kauli ya Mtume cha kwanza alichokiumba Allah,
Muhammad huyo, cha kwanza kitu cha kwanza Allah Mungu aliumba Waislamu ni nini?
Kalamu.
Aliumba nini?
Allah kalamu kama leo ameshika.
Ndiyo aliumba nini?
Allah cha kwanza aliumba kalamu.
Cha kwanza Unaona vichekesho hivi eh?
Ya Obama ya Pento.
Ya Pento.
Kumbe ni muhindi Patel.
Pembeni. Mwalimu wangu Imekupa kifo cha kawaida Bado dakika moja.
Ni Patel. Cha kawaida miguu. Ni muda mwalimu.
Ni muda.
Wewe keti chini. Wewe keti chini, muda wetu.
Muda ni wetu.
Hakuna cha kusema, hakuna cha kusema. Mwenyekiti Islamu keti chini.
Mwalimu.
Wewe endelea mwalimu wangu. Wewe endelea.
Tunaendelea eh? Ataanza kulialia.
Anasema mada sio kalamu. Pampa tulitoa wapi?
Pampa
Wewe kiduka unaongoza hapo utekeleze vizuri.
Mwalimu wangu.
Mada sio hiyo. Mada tulitoa wapi? Kuandika wapi? Aendelea mwalimu wangu.
Jivutie Mayunga.
Mayunga yuko hapa.
Twende, ni dawa hiyo eh? Tiba inaingia, kuna shida.
Tukaona nani atamaliza.
Ndio hiyo. Ukurasa 433, twende. Tuko 33.
400 mpaka mwenyekiti ameinuka bana.
Hatari sana eh? Sindano hiyo.
Tumebakisha kufunga msikiti tu.
Basi.
Kipengele gani mwalimu wangu? Kipengele gani?
Muundi wa paja, twende.
Inasema wanasema Mwenyezi Mungu atauliza siku ya Kiyama,
Safi. Atauliza ala siku ya Kiyama.
vipi nyinyi, kwa nini hamwendi huko wanakokwenda watu wengine? Watajibu, Mola wetu hatujamuona. Atasema, ikiwa mtamuona Mola wenu mtamjua kwa alama gani?
Ikiwa tuona Mungu utamjua kwa alama gani? Twende.
Watajibu, kati yetu sisi na yeye iko alama, ikiwa tutamuona tutamjua.
Watajibu na yeye gani? Vipi?
Atasema, alama gani hiyo? Mara Mwenyezi Mungu atafunua muundi, yaani Allah kuna muundi, atafunua muundi kutoka nyayoni mpaka kwenye mapaja.
Mara Mwenyezi Mungu nini? Muundi. Safi. Oh, kumbe ana nini?
Ana mpaja, ana nyayo mpaka kwa mapaja
Ana nyayo, sawa eh? Mpaka paja. Kwa hiyo ukituambia Mungu ana mfano kwa sababu Yesu ana mwili, msomaji, utakuwa kudanganya, sawa eh?
kabisa.
Kumbe mpaka wako pia na nini?
Ana mfano.
Ana mfano eh?
Naam,
Kwa hiyo ukikubali mmoja wa mfano, kubali pia na Yesu pia.
ona Yesu pia kabisa.
Umeeleweka eh? 17:5 Yohana Injili, twende.
17:5
Imekauka hiyo, twende.
17:5 Yohana, wataelewa tu pole pole.
Tuna kazi, twende.
Inasema hivi 17:5 na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Inasemaje? Safi. Yesu anasema kabla, kumbe kabla ulimwengu wako alikuwa na utukufu, sawa eh?
Na utukufu
Lakini aliposhuka akajifanya hana utukufu, akarudisha msemaji.
hana utukufu. Naam.
Kumbe Yesu ako na ndugu zake, sawa eh? Ndugu za Yesu ni kina na Mathayo 12:46 ndio hapo ndugu za Yesu, soma.
Ni jina nani? Mathayo 12:46 inasema alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye.
Hata nimekumbuka, twende. Safi.
Mtu mmoja akawaambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe.
Safi.
Akajibu akawaambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Alafu twende,
Akaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu wangu na mama yangu.
maliza. Tazama. Kwa nini? Kwa maana safi. Na nini? Kumbe hao ndio ndugu za Yesu.
Ya Yesu,
Sasa sisi wa tunafanya mapenzi ya Mungu na ndugu za nani?
ya Yesu.
Hata amesema hapo ni kweli, alikuwa anauliza, kumbe alikuwa anajua na ajui eh? Mwalimu wangu, tunaendelea.
Kabisa,
Mada leo msemaji, tunazungumzia Mungu wa yeye ambao bado hujapingika, sawa eh?
wa Yesu kabisa, pale pale.
Umebaki pale pa sijasikia sababu, nimesikia tu sijui ana ndugu, sijui alio. Mwalimu, nivutie mkono mwaminifu.
Naam, mkweli mwaminifu.
Yuko hapo.
Juzuu ya ngapi?
Juzuu ya kwanza na ya pili.
Juzuu ya kwanza na ya pili.
Ukurasa 63 upo hapo eh?
Niko hapa kurasa 63.
Safi. Ndio hiyo.
Inasema hivi, yaani inaitwa Asadiqul Amin, ukurasa 63.
Safi. Umefika 118, twende.
Kipengele gani? 118 nasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawasalia waliokuwa katika safu ya mwanzo.
Yaani Allah pamoja na malaika zake. Kumbe pia Mungu wao anafanyaje?
Anasali
Anaomba eh? Swali linarudi pale pa wao na malaika wanafanyaje?
wanasali
Wao wanasali kwa Mungu yupi?
yupi?
Sawa mwalimu eh?
Wanakimu sala.
Wanakimu swala sawa eh?
Na
Wakati yeye ndiye nani? Ndiye mwenye mwalimu wangu alibeka eh?
naam, ndio Mungu sana
Wakati yeye ndiye Mungu upo. Maada leo ni uungu wa yeye sawa sawa eh?
wa Yesu
Ambao bado umekauka hujapingi kabisa, umebaki pale pale.
haujapingika pale pale.
9:5 Warumi, rudia na hiyo.
9:5 ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, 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 Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Hiyo viwanja kupita, twende. Safi. Huyo Yesu kabisa. Nani? Maliza. Alafu milele milele upo eh?
Amina, amina, amina sana.
Akatoa Isaya 42:8 akapiga kiraka.
Naam.
Soma.
42:8.
Ndio hiyo.
Mbona maandiko sijasikia kipinga?
Iko tu hapo, itapingikaje na maandiko yamekauka.
42:8 inasema hivi,
Soma.
mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Mimi ni Bwana safi. Sitampa kwa Yesu. Maandiko yamekiri Mungu waziwazi ndiye nani? Ndiye Bwana eh?
Naam,
Na Yesu amesemaje katika Yohana 13:13?
yeye ndiye Bwana.
Aha.
Ndilo jina la Kwa Yesu amekiri wazi yeye ni nani?
Ndio jina lake. Mungu.
Mwenyekiti, nafikiri muda umefika, sina haja ya kula hata sekunde moja. Bado dakika mbili.
Dakika mbili nzuri.
Hizo nzuri mwalimu wangu.
Naam.
Nzuri sana. Mwalimu Kazina upo?
Sana.
Tunarudi mwalimu kwenye sifa nyingine ya Tushakuta msemaji Yesu ni muombaji, upo?
Mungu. Nimo.
Kolosai 1:16 soma.
Wakolosai 1 10 na ngapi?
16.
16 inasema Mambo yako safi kabisa.
mambo mazuri, twende. Safi kabisa, twende.
Nina ngoja kupinga.
Ndio hiyo.
Nimeona atatokea kona gani?
Hapo hapo.
Inasema 1:16. Kumi na ngapi?
16.
16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
huyo Yesu Kumbe kupitia Yesu vitu vyote vilifanywaje?
Viliumbwa.
Twende.
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
Yesu kaumba.
Vinavyoonekana visivyoonekana.
Yesu kaumba.
Ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote Viliumbwa kwa njia yake,
Safi. Vilifanyaje? Viliumbwa kwa njia yake Oh, kumbe vitu vyote viliumbwa kwa njia ya na kwa ajili ya Bi maana msemaji, kila kitu kilifaa kuabudu nani?
na kwa ajili yake. yake yake. Yesu.
Umenipata eh?
Au hajaumba chochote?
Hakuna. Mwenyekiti.
Asante. Tunaingia awamu ya tatu ambaye ni maswali. Awamu ya tatu ambaye ni maswali, ambaye ni maswali. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha, mkaribie kabisa kusikiza tunapoalika mwalimu wa Kikristo. Haya, swali itakuwa inaulizwa kwa dakika moja, na tafadhali usifike hapa ukachemuka ukauliza swali dakika mbili. Swali inaulizwa dakika moja. Tunaalika mwalimu wa Kikristo, sisi ndio tunaanza kuuliza swali. Dakika moja ya swali, kujibu dakika 5. Kujibu dakika 5.
Haya, asante sana mwalimu wangu.
Labeki.
Dakika ni moja tu, na nafikiri watu tunafuatilia mada vizuri. Hebu nisomee Tito 2:13.
Inasema
Alibipo, lakini nakusomea ili usikie, iko ndani ya Biblia. Wewe ukipinga shauri yako. Tito 2:13.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Sawa.
Mungu mkuu.
Rudia tena.
Mungu mkuu.
Ati Yesu ni nani?
Mungu mkuu Mwokozi wetu.
na Ile maandiko uruke juu teremke chini limebaki. Yesu ni Mungu mkuu tena ni Mwokozi wetu.
na Mwokozi
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Kabisa.
Sasa kwa sababu ya muda, mimi nauliza tu swali langu, msikilize vizuri. Ndani ya Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, je, kuna andiko lolote linalosema Yesu ni Mungu? Msikilize vizuri, nisiulize nyanya mjibu kitunguu. Ndani ya Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo kuna andiko lolote linalosema Yesu ni Mungu? Haya, njooni, dakika zangu zimeisha mwenyekiti.
Asante mwenyekiti wa Kiislamu, karibu.
Asante. Bila kuharibu wakati, nimkaribishe Sheikh Said aje ajibu swali hilo. Kuna aya inayosema ndani ya Biblia Yesu ni Mungu?
Mimi sitachukua muda mrefu, isipokuwa nitajibu hakuna andiko Yesu kwa kinywa chake amejiita yeye ni Mungu, hakuna. Ila alichokisema Yesu alisema hivi, Yohana 12:49-50, soma.
12:49-50, kitabu cha Yohane.
Ndio.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Mwalimu changamka.
Inasema hivi 40 ngapi mwalimu?
49 50.
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu,
Yesu anasema sijanena kwa nafsi yangu mimi,
bali Baba aliyenipeleka,
kumbe Mungu aliyempeleka
yeye mwenyewe ameniagizia,
kumbe Mungu alimwagizia Yesu atakayosema
nitakayonena na nitakayoyasema.
na Sema kama Mungu kamwamrisha nani?
Yesu aseme.
11:40 Yohana hapo hapo.
11:40 kitabu ni cha Yohane.
Safi.
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi mwalimu wangu, Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiniamini utaona utukufu wa Mungu?
Safi. Ndio.
Basi utaona utukufu wa Mungu.
Ena 41.
41 inasema basi aliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu
Ndio. Yesu akainua macho yake akatazama wapi?
mbinguni akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Endelea. Nini? Nakushukuru Baba. Kumbe Yesu kasikilizwa na nani?
Na Mungu ni Mungu.
Wakristo tunaambia Yesu ni nani? Maliza andiko.
Endelea inasema, nami nalijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote.
Safi. Nami. Kumbe Mungu anamsikia Yesu, anasikia na nani?
Anasikiza na Mungu siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
Endelea. Subiri, kwa ajili ya mkutano huu wakilimu watu wote ambao wamehudhuria mkutano huu, Yesu alisema haya,
wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba
Wakristo msadiki ya kwamba ndiye yalifanyaje?
ndiwe
Aliye.
uliyenituma Yesu.
Kumbe Mungu katuma nani? Sasa mwalimu akasema eti Mungu anaongea kwenye kijiti, ati Mungu wetu anakaa kwenye kijiti. Kutoka 3:3, fanya haraka.
3:3 Kutoka.
Kwani ungesoma andiko ungejikuna.
Amevaa mawani.
Mwalimu fanya haraka, kuna
3:3 Kutoka inasema kama ilivyoandikwa.
ndio.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Musa akasema safi. Ndio. Endelea.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati kijiti, ndani ya hakijiti, ndani ya hakijiti.
Ndio. Ndio. Ndani ya nini? Ndani ya nini? Ya. Kumbe Mungu yeye anakaa wapi? Anazungumza na Musa akiwa wapi? Wacheni kuvaa miwani za mbao mkisoma maandiko.
Hatari.
Mwalimu akasema Mungu alisema ana nini? Ana muhuri. Zaburi 19:1, angalia Mungu wako naye ana nini?
Kitabu cha Zaburi 19:1
19:1. Soma mwalimu.
inasema kama ilivyoandikwa, mbingu za hubiri utukufu wa Mungu,
Safi. Kumbe mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Kumbe nani Mungu naye ana nini?
Ana mkono,
Ana mikono. Mungu wa Kristo ana nini?
ana sabini. Mwalimu hapa hapa 78:5 Zaburi inasema kama ilivyoandikwa, 75:8 Zaburi inasema hivi,
Maliza. Endelea. Mwalimu changamka. Nini?
maana mkononi mwa Bwana, mkononi.
Nini? Kumbe Mungu anako na nini? Akatoa Zaburi, ametoa Isaya 9:6. Soma.
9:6 Isaya
Nataka niwatolee jina la mtoto leo msitoandika Aisha hapa mwalimu.
9:6 kitabu Isaya inasema, kwa maana jinsi hii
Mwalimu nipatie nafasi nione msomaji. Mwalimu 9:6 Isaya.
9:6 hiyo naisoma inasema kama ilivyoandikwa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Safi. Kwa ajili yetu. Safi. Mwalimu, huyu mtoto kashazaliwa tayari, sawa?
Sawa.
Huyu mtoto nani? 8:3 Isaya.
8:3 kitabu cha Isaya inasema kama ilivyoandikwa, nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba akazaa mtoto mwanaume.
Sikilizeni jina la mtoto. Safi. Kumbe nabii mwanamke amefanyaje?
Akazaa mtoto mwanaume, amezaliwa mtoto mwanaume.
Na bado amesema mtoto amefanya nini? Kwani mkioni msome ile andiko mnavanga miwani za mbao. Endelea.
Kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake, mwite jina lake Marshal Hazashabadas.
Nani? Maliza. Kama kuna mkristo anaweza taji ile jina kuja hapa. Asalamu alaykum. Ile sekunde macha sadaka.
Haya, tunaenda ribato dakika 3, maana swali ilikuwa kwa andiko. Sasa mwalimu wa Kristo aje, mimi ni mwenyekiti tu, nisizungumze mengi. Tuende kwa ribato dakika 3, uangalie maneno hayo.
Asante sana mwalimu, upo? Unajua mimi nasikiza hao jamaa anacheka tu. Ati kwa sababu tumetoa kitabu chake kinasema Mungu wako na muundi. Sasa anakimbia kwa Zaburi 19 ati Mungu ana mikono. Nani alikataa?
Wao ndio walikataa.
Nyinyi ndio mmekataa Mungu hana mfano. Tukaonyesheni kwa vitabu vyenu Mungu wenu ni vita ngapi mwalimu wangu?
30.
Vita 30. Na ukija sasa nitakuonyesha anavaa mpaka kikoi. Sasa mimi nimeuliza swali ndani ya Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kuna andiko lolote linalosema Yesu ni Mungu? Mwalimu alipokuja hapa, mwalimu wangu amekuja kusema aje? Ati sasa mimi sitoi hiyo, natoa ingine. Ukiulizwa jibu ile ambayo umeulizwa. Tito 2 aya ya 13 anzia pale.
Inasema tukitazamia tumaini lenye baraka
Yaani mlitangaza mada na muijui hiyo mada. Maandiko yanasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Sawa?
Mungu mkuu.
Rudia tena.
Mungu mkuu.
Kwa Kiarabu
Allahu Akbar.
Ati
Allahu Akbar.
Kwa hivyo kuanzia leo Waislamu mkisikia hapo msikitini Allahu Akbar, Allahu Akbar, mjue kwamba imamu anaita nani?
Yesu. Yesu ni mkuu.
Rudia tena ile andiko tena. Ndio maneno hayo mwalimu wangu. Tukitazamia tumaini lenye baraka
inasema na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Sawa.
Mungu mkuu na mwokozi wetu.
Zaidi si ungekuja tu useme andiko liko, lakini usikubali. Tungekuelewa. Ile maandiko yanasema Yesu ni Mungu mkuu na mwokozi wetu. Tuko pamoja mwalimu wangu? Soma 9:5 kitabu cha Warumi.
9:5.
Warumi.
Naona wamekuja na Biblia ya Jehova sasa. Ile wasaidie.
Waweke zote hapo Sisi hatuogopi vitabu.
subiri tu. Ambalo ndipo wao.
Na ninajua kuanzia leo mwalimu wangu, hata Waislamu akienda msikitini swala ya jioni ya leo, walikuwa kusikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wengi watajua kumbe Yesu anaitwa.
Yesu.
Soma usikie.
Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, twende. Ambalo babu ni wao.
Sawa.
Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Soma.
Ndiye alijua mambo yote. Mungu Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
ndio
Amina.
Hilo ni andiko la pili. Yesu ni Mungu ndani ya Biblia mwalimu wangu.
Na wataki kusoma hiyo.
Hawezi kusoma hiyo mwalimu wangu. Yaani Yesu ni Mungu mkuu. Na tukienda mbinguni tutampata nani? 21:7. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana Tukienda mbinguni tutampata nani?
21:7.
Maana Waislamu wanasema tunataka kwenda peponi, tunaenda Firdaus. Ukienda huko nani Mungu wa huko? Soma.
Yeye ashindaye atayarithi haya.
Sawa.
Nami nitakuwa Mungu wake.
Yesu anasema nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
naye atakuwa mwanangu,
Kwa hivyo huwezi ukapinga kwamba Yesu sio Mungu. Maandiko yako wazi, Yesu ni Mungu, upende usipende. Hata katika Agano la Kale mwalimu wangu inathibitisha Yesu ni Mungu 10:14 kitabu cha Yeremia.
kabisa. Ngapi?
10:14. Kitabu cha Yeremia 10:16.
Kitabu cha Yeremia 9. Inasema hivi,
muda wangu unaisha mwalimu wangu.
Muda umeisha.
Maandiko anasema Yesu ni Mungu na hakuna wa kupinga. Waislamu tusikie. Allahu akbar, Allahu akbar. Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Mwenyekiti.
Asante mwenyekiti wa Kiislamu, karibu. Tunaenda kwa swali.
Asante sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimkaribishe Velasco msanifu, naye akuja atoe sauti yake kwa ajili ya kuuliza swali kwa ndugu zetu wa Kikristo.
Naam, naona ndugu zetu wanajitahidi kutengeneza kiumbe kiwe Mungu. Msomaji, hebu niwape salamu kidogo, nipe Luka 2:21.
Mwalimu, Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Kumbe zilitimia siku ngapi?
8 za kumtahiri,
Aliitwa jina lake nani?
jina lake Yesu.
Kumbe Yesu alifanya nini?
Atahiriwa.
Na wao walifanya nini?
Watahiriwa.
Kumbe wao na Mungu wao kitu kimoja.
Moja.
Waliondoa.
Walionao
3:11 Ufunuo, niulize swali.
3:11 Ufunuo Yohana inasema mwalimu kama ilivyoandikwa.
Twende mbio mbio.
3:11 inasema hivi. 3:11 inasema hivi mwalimu kama ilivyoandikwa.
Ufunuo wa Yohana
Inasema hivi. Naja upesi,
Ni Yesu anasema naja upesi, naja upesi, shika sana, shika ulicho nacho, asije mtu Maliza.
naja upesi, shika sana, ulicho nacho, asije mtu kwa taji yako. Yeye ashindaye, nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
yeye ashindaye nitamfanya Kumbe Yesu atamfanya kuwa nguzo katika hekalu la nani?
La Mungu wangu.
Maliza.
Wala hatatoka humo
hatatoka humo tena. Maliza. Nami Yesu
andika juu yake jina la Mungu wangu.
Kumbe Yesu ataandika juu ya hekalu jina la nani?
Yesu ataandika juu ya hekalu jina la nani?
La Mungu wake.
Jina aliloandika juu ya hekalu, jina alilotaka kuandika juu ya hekalu la Mungu wake. Huyo Mungu anaitwa nani?
Haya, asante. Karibu mwalimu wa Kikristo.
Mbona swali rahisi?
Haya, karibu mwalimu wa Kristo, dakika 5 ya kujibu swali.
Kuna swali hapo.
Hata sioni. Kazi nyarahisi amenipa kama ya kunywa chai wakati wa baridi. Tayari sana. Mwalimu upo? Nipo. Ametoa kumbe washaelewa Yesu ni Mungu, sawa eh? Kinachowasumbua ni kuhusu jina.
Jina.
Yesu anapotumia jina la Mungu wake, hili jina ni lipi? Sawa mwalimu eh?
Naam.
Kwanza nipatie, uko na asili ya uongofu eh?
Iko hapa.
Nipatie Yohana 8:54. Kuna kitu kinasumbua hapa kwanza.
Yohana 8:54.
Alafu napewa ile lugha ya Kiswahili eh? Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto, zilipotimia ndiye akaitwa jina lake nani?
Zilipotimia Yesu.
Wapi katahiriwa?
Hapo sasa.
Elewa lugha. Soma andiko. Kiswahili ni kigumu, twende.
Sana.
Safi.
8:54.
Yohana.
Yohana anasema hivi, Yesu akajibu,
Yesu anasemaje? Yesu alijibu.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Yesu anasema akijitukuza mwenyewe.
utukufu wangu si kitu.
Kumbe Yesu yeye mwenyewe hajitukuzi.
Ajitukuzi.
Sawa mwalimu eh?
Naam.
Endelea.
Anasema nitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mnasema kuwa ni Mungu wenu.
Ambali nyinyi. Kumbe Yesu alikuwa hajitukuu.
Ajitukuzi.
Sawa mwalimu eh?
Safi.
Ndio kule katika Ufunuo ametoa, sawa eh?
Naam.
Yeye ametoa yeye ashindaye haya. Sawa eh?
Naam.
Atayarishi soko moja eh?
Sawa.
Na ataandika ile jina la nani?
La Mungu wangu.
Sawa eh?
Naam.
Pale juu ni Yesu anaandika.
Naam.
Kumbe msomaji kwenda mbinguni, kazi ya kuandika ni ya sio Muhammad.
Ya Yesu.
Barikiwa sana. Sio Muhammad Kwanza elewa hilo, Muhammad hapatikani huko.
Kabisa.
Ili uende mbinguni ni kazi ya 21:7 Ufunuo soma.
Ya Yesu. 21:7 Ufunuo.
Barikiwa sana, ni kazi ya Yesu, twende.
Inasema hivi, bali yeye ashindaye atarithi haya.
Safi.
Nami nami
Yesu akiwa mbinguni nami, ukiwa Yesu akiwa mbinguni nami,
nitakuwa Mungu wake.
Kumbe akienda kwa Mungu wake ni nani?
Yesu.
Sawa eh?
Naam.
Lakini jina anaandika juu mlango, lakini Mungu wake ni nani?
Mlangoni. Yesu.
Upo.
Sana.
Muulize Muhammad kama ile jina anajua upo.
Sasa hawa atajuaje na mama?
Akili ya uongofu kwanza 16 soma.
Baba atajua atajuaje?
Atajuaje? Wewe utajuaje wakati mtume wako ndio inaendelea? Twende.
Asili ya wokovu. Inasema hivi, lakini wamechukua kwa kwanza kitu cha kuangalia.
Hiyo haivunji ngumu.
Tunawasomea tena. Hakika lakini uhakika hasa ya kwamba Mwenyezi Mungu alificha jina lake lililo tukufu sana, hakuna anayelijua.
Safi.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam halijui jina tukufu la Mwenyezi Mungu.
La nani? Hajui hilo hajui hajui.
Jina. Hajui. Hajui.
Sawa mwalimu wangu hawa watajuaje?
Naam. Hawa watajuaje?
Kwa maana kishinda Yesu atakuwa Mungu wa kule juu, sawa eh?
Mungu wako.
Kwa hiyo ukienda mbinguni utajua jina la Mungu wako ni jina gani hasa.
Sasa
Mwalimu swali limekupa kuja meno, umepata eh?
kabisa.
Kaburi la sahau upo.
Sana.
Tunarudi mwalimu wangu.
Naam.
Tumetoa sifa za Yesu nyingi hapa mchana. Za uumbaji, sawa eh?
Naam.
Yesu ni muumbaji, Yesu ni muumbaji. Mungu ni nuru, Yesu ni nani?
Ni nuru.
Yuko aliyevunja?
Hakuna.
Zimekauka eh? Tukarudi kwa jina huko mwalimu wangu eh?
Sana.
Qur'ani upo?
Qur'ani iko.
1 2.
1 2.
Kuna tanbii pale chini ya Rabbi, twende.
1 2. Yaani Suratul Fatiha.
Ndio hiyo.
1 2. Inasema hivi.
Safi.
Makuja hapo.
Manyunyu leo mtihani eh? Yanusuru watu, twende.
Inasema hivi. Tamko hili Rabbi, hufasiriwa Mola Bwana.
Tamko hili Rabbi au Safi.
Na yote ni maana mamoja.
Yote Gani?
Kwani tamko Mola asili yake ni tamko la Kiarabu Maula, ambalo maana yake ni Bwana,
Maula ni Bwana au Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Upo eh?
Sana.
Yohana 13:13 Injili soma.
Yohana 13:13.
Tushamaliza kazi, Yesu ndiye Mungu mkuu.
Wewe akisema Rabbil alamin anasema Yesu yuko.
Yesu kwa yaani ndiye mwalimu Ni Mola na ni Bwana.
kabisa. Ni Bwana.
Twende.
Inasema 13:13, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Safi. Maana oh, Yesu ndivyo ali ukisikia Mola Rabbi ni nani?
Ilivyo Yesu.
Sawa eh? Ndio tusikie msomaji hata akisali Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wanamshukuru Yesu ambaye ni Rabbi, wanatukuza Yesu, wanatukuza Yesu. Kweli kabisa, mambo mazuri. Sawa. Maana Yesu ndiye Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tisa sana Warumi, malizia na hiyo.
9:5 Warumi.
Safi kabisa, profesa, kwa vizuri.
Na profesa tuende kwa Biblia sawa.
Profesa sio sijui akikamua, unajua ni mjanja kila kweli, mjanja sio ndio? Namjua sana, twende.
Ambalo bado ni lao, na katika hao aliye Kristo kwa jinsi ya mwili ndiye aliye juu ya mambo yote.
Safi. Maliza.
Mungu, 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 Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Nani? Safi. Alafu imekauka.
Amina. Imekauka.
Qur'ani 18:65 soma.
18 18:65.
Sawa, asante. Aya mwisho namalizia.
18:65 inasema basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Basi safi. Nani? Sisi nani? Wangapi?
Hapo
Wangapi?
watu wengi,
Haijulikani eh? Sisi wote milioni. Basi Waislamu bado umeeleweka Yesu ni Mungu. Nafikiri fungeni virago, hakuna haja ya kuendelea maadamu ishaeleweka. Sawa eh, mwenyekiti?
Haya, karibu mwenyekiti mwenza. Haya, nimkaribishe msanifu the last born aweze kusafisha.
Simuona nimerudi cameraman. Nimeona cha kufanya kuna na nyinyi bana. Nashika kamera.
Wanyangu, yani kumbe ni fupi tu.
Watoto wa vijana wamewaangamisha.
Sasa msomaji, nimemuuliza hilo jina aliloandika juu ya hekalu la Mungu wa Yesu anaitwa nani?
mwalimu
Amesema.
ameshindwa.
Kuna
Baadaye akanipeleka mbinguni, akasema Yesu akienda mbinguni atakuwa Mungu wetu.
Mungu wetu.
7:58, 7:55 Matendo ya Mitume, tumfuate huko mbinguni. 55 inasemaje?
7:55 Matendo ya Mitume. Yaani mwalimu, tuko na kazi mpaka kufundisha Kiswahili.
Twende
Inasema hivi 7:55 inasema hivi mwalimu, naisikia mara moja.
5. Soma.
50, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini huyu Stefano wakati aliuawa kwa mawe, anasema yeye akishajaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu.
akakaza macho yake akatazama mbinguni,
Soma kaka msomaji,
akaona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu na Yesu
na Yesu
amesimama mkono wa kuume
upi upi Kumbe kule mbinguni Yesu alipata nani?
Alipata Mungu.
Yesu alipata nani? Na wewe unatuambia ni nani?
Ni Mungu.
Ushindwe. Paulo akamwambia Tito 2:13.
Katika jina la
Soma Tito 2:13.
Yesu Kristo
Mungu mkuu. Na kumbe Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu.
na Mwokozi wetu.
Sawa? Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Tumuulize Yesu mwenyewe. Anakubaliana na Paulo. Nipe 14:28 kitabu cha
Inasema hivi 18 14:28 mwalimu.
28 Yohane. Anasemaje?
Inasema hivi,
Yeye anakuja kuchezesha chezesha hoja hapa ya kumfanya kiumbe kuwa Mungu.
14 Ulisikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu hadi kwenu, kwa maana mngenipenda mngelifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana
Soma. Mlisikia ya kwamba mimi Yesu naliwaambia naenda zangu tena naja kwa maana kama mngelipenda mimi mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba Mungu ni mkuu kuliko nani? Paulo anatuambia Yesu ndiye Mungu. Inaitwa maji na mafuta, sawa? Akasema kwamba Yesu aliumba, si sawa? Qurani 3:49, sawa? Lakini hiyo Qurani inasema kwa idhini ya nani?
Ya Mungu.
Kwa idhini ya nani?
Ya Mungu.
Lakini tumuulize Biblia, kuna kiumbe kingine pia kiliumba kitu. Nipatie 8:16 kitabu cha Kutoka, na ule tumuite 8:16 Kutoka.
8 Unaona anashika mamenyesha
Koti lazima hiyo suti utawapi? 8:16 Kutoka.
8:16 inasema hivi Mstari wa 17.
Enda mstari wa 17.
Nao wakafanya Haruni akanyosha mkono wake mzigo yake
Nao wakafanya Haruni akaonyesha mkono wake mbele ya Musa,
akaupiga mavumbini ya nchi, nayo yakawa chawa.
akapiga mavumbi ya nchi, nayo Kumbe Haruni aliumba nini?
Chawa.
Haruni aliumba.
La Mungu. Si kweli? Amesema hivyo ati Mungu hajaifunulia jina la ushindwe 17 110 Qur'ani 110 Qur'ani.
Jina lake inasema 17 110 inasema hivi, yaani wanatujibu hawa na tunaambia tumekuja kishindo. Inasema hivi, sema muombeni kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa jina la
Hamza, muda umeisha.
nasema hata kuangalia.
Haya,
Allahu Akbar.
ametumia dakika zake 3 kwa ribato. Sasa tunaenda awamu ya kumalizia, awamu ya kumalizia. Haya, kwa ajili ya wema tutawachia hapo kwa leo, na tunataka tutangaze mada ya kesho. Kesho tutakuwa tunazungumza kuhusu nini? Karibu.
Haya, mada ya kesho ni ibada sahihi ya mitume na manabii. Naona kuna ibada nyingine.